Kings Music ukitembelea kwenye peji yao ya Instagram leo wameposti ile hashtag ambayo Diamond amekuwa anapenda sana kuitumia siku za hivi karibuni, especially baada tu ya kuwa nominated kwenye tuzo hizi za BET, hashtag ama slogan ya Swahili Nation. Sasa wao wameweka, alafu wanadai kwamba Alikiba ndiye msanii halisi ambaye anatakiwa kuibeba hiyo Swahili Nation, au sio? Yaani ni msanii halisi wa Swahili Nation kwa sababu ambazo wameziandika hapo. Anasema fact, hajabebwa na international collab, hajatumia Niger flavor wala mapiano, hajatumia vionjo vya America, hana janja janja, hafanyi kiki, hatii huruma zaidi ya kusimama na mziki wake na mashabiki zake, na wala hatumii nguvu kubwa kupush kazi zake, lakini anashinda matuzo ya kimataifa na anafanya mashow ya kimataifa, alafu yupo on top kwenye game miaka 18 sasa, hajawahi kushuka wala kuchuja, ndio maana anaitwa mfalme wa muziki Afrika. Hashtag pure bongo flavor, hashtag Kiba the goat, kwa maana ya the greatest of all time, hashtag the real king, hashtag icon. Sasa hii ni posti ambayo wameiweka kwenye page yao ya Instagram, wakiweka picha ya Alikiba na kuandika hayo ambayo wameyasema. Alafu hapa juu wameandika True Swahili Nation, wakaweka 100% kwa maana kwamba 100% Alikiba ndiye tafsiri halisi ya Swahili Nation. Sasa kama nilivyokueleza, hii ni slogan ambayo Diamond amekuwa akiitumia sana siku za hivi karibuni, akihamasisha watu kuwa pamoja na vitu kama hivyo. Na jana by the way ameweka kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story akiandika kwamba kama unatokea nchi inayoongea Kiswahili, jua wewe ni Swahili Nation. Kama unasapoti mziki ama sanaa za Kiswahili, jua wewe ni Swahili Nation. Kama unasapoti tamaduni za Kiswahili, jua wewe ni Swahili Nation. Kama unasapoti msanii yeyote anayeongea Kiswahili, basi wewe pia ni Swahili Nation. Kama mpenzi wako anatokea nchi ya Kiswahili au anasapoti muziki aina ama tamaduni za Kiswahili, basi jua wewe pia ni Swahili Nation. Sisi ni Waswahili, sisi ni Swahili Nation, sisi ni Waafrika, sisi tuna nguvu. Akaweka na emoji za moto, kuna emoji ya bomb pamoja na sheli, au sio? So hicho ndicho ambacho amekiweka Diamond Platnumz. Nadhani hapa alikuwa na kazia ama kusisitiza kwa nini pengine ameanza kuitumia hii slogan ya Swahili Nation. Na hapa anasema kwa mtu yeyote yule ambaye anajihusisha na Kiswahili, inaweza ikawa ni moja kwa moja kwa kukizungumza ama kuwa karibu na watu ambao wanasapoti wasanii wanaofanya muziki wa Kiswahili, basi huyo naye yupo katika cycle ya Swahili Nation. Sasa baada ya hiyo post yake ambayo yeye aliweka jana, leo Kings Music wamekuja na hii ya kwao, ambapo anasema kwamba true Swahili Nation ni Alikiba. Yaani Alikiba ni tafsiri halisi ya Swahili Nation kwa sababu ambazo wamezitaja hapo kwamba hafanyi kiki, hajategemea Niger flavor, sijui flavor za Kimarekani, muziki wake umekuwa ni wa Afrika na hajafanya mambo ambayo pengine wao wameona kama ni tofauti. Kwa hiyo yeye ni pure Swahili Nation. Comments of course zimekuwepo nyingi hapa, na hizi ni posti ambazo sisi wenyewe tumeziweka kwenye page yetu ya Instagram pia. Nitasoma haraka haraka hapa reaction ya watu. Kuna huyu anaitwa Alkaba Bura ameandika, naona wanatumia hashtag ya Diamond Platnumz. Kweli Diamond Platnumz ni next level, kila mtu anapitia kwake. Dewani Basla ameandika wanaiga hadi hashtag ya mwalimu wa Bongo Flava. Akaja kurudia tena anasema mbona wameanza kuhaha, Swahili Nation tunayemfahamu ni mmoja tu. Legi G ameandika, kwanza amecheka alafu akaandika huyu msimuliaji sijawahi muelewa, yeye mwenyewe hapo anajua bro Diamond kampa msosi. Karim Simbazi ameandika kuna kausemi kama marehemu Magufuli kuwa ukiona unasifiwa na adui yako jipange, kuna sehemu unakosea, ila ukiona wanakusema vibaya kila siku ujue umewatwanga kweli kweli. Huyu mwingine anaitwa Tanzania Beauty Couples ameandika sasa kwa nini atumie hashtag ya watu kenge hao. Shabi Mastori ameandika yani Kiba sasa hivi naye abadilike, aachane na haya mambo ya kudandia maneno anayoongea mwenzake, na wao wanadandia. Anaonekana uwezo wa kufikiria unapungua ila kukaa midomoni mwa watu. Audi Fast One ameandika hicho walichofanya ndio kinaitwa kiki, hawajielewi hawa kama wanatembelea kiki au makusudi. Katilisha ameandika mpaka hapa Diamond kashinda, maana bila yeye hakuna kiki. Official Khan ameandika wanatumia hashtag ya Simba. DJ Smart 255 ameandika nakubaliana na hili, hajapiga mapiano, hajafanya mziki wa Kinaija, hajapiga kolabo na watu wa nje, kausimamia mziki wa Bongo, ila pia haimaanishi wenye kufanya wanakosea, ila this is true Swahili music, now let's go get it, get that BT. Almasi Mbwana ameandika acheni, ametusi hapo eti ana matuzo ya kimataifa, ati anapiga show za kimataifa, bora Harmonize kuliko huyu Bushman. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo watu wameziweka kwenye hii posti ukitembelea kwenye page yetu huko Instagram. Sasa hiyo ni kutokana na hiyo posti ambayo tumeiweka ya Kings Music. Kuna comments nyingi sana kiukweli, zaidi ya 132 ambazo zipo mpaka sasa, na posti hii tumeiweka ina lisali moja. Unaweza kaenda kujionea comments zingine watu wamesema nini kutokana na hicho ambacho tumekiweka. Lakini pia kwenye hii post ya Diamond comments zipo pia, watu wengi wamekuja kureact hapa. Kwa mfano huyu anaitwa Emanuela Baraka 828 ameandika, tunasubiri linki tuchague msanii mwenye uwezo wake bila kujali hitikadi. Amemtaja Burna Boy. Scoba 255 ameandika, yani leo ndo kajua hayo yote kwamba sisi Swahili Nation tunahitaji kusapotiana, mnafiki wa watu. Anyway, ametusi vitu vingine vibaya hapa. Ali Mercy ameandika, amwache Rayvanny naye afanye mambo yake. Kuna huyu anaitwa I am Hope ameandika, hatutaki Kiswahili kina faida gani? Acheni kumanipulate watu, msanii kioo cha jamii, mmejisahau sana, learn your lesson. You call yourself Simba kisha unafanya mambo ya kijinga. So ni baadhi tu ya comments unaweza kuzipitia pia kwenye hii post nyingine ambayo tumeweka kutokana na kile ambacho alikiandika Diamond Platnumz kwenye Insta story yake akielezea kwa nini pengine amekuwa anaitumia hii hashtag ama slogan ya Swahili Nation. So Kings Music wao wanasema kwamba Alikiba ndiye true definition ama maana halisi ya Swahili Nation kwa sababu ambazo tayari wamekwisha zitaja. Kila mtu ana react vile ambavyo anaweza. Unafahamu tena pande hizi mbili zimekuwepo kwa muda mrefu sana. Ingawa hapa katikati kidogo kukawa kuna ukimya, lakini zimekuja kurejea tena hivi karibuni baada ya Alikiba kuleta masuala ya Sadala na vitu kama hivyo, kipindi ambapo Diamond aliwachana Forbes akidai kwamba wasimuingize kwenye listi ambazo yeye anaziona ni za kipumbavu za wasanii matajiri barani Afrika, au sio? So Alikiba naye akaja nayo issue ya Sadala, imetrend sana huko Twitter na Instagram pia, na ndio maana hata leo pia kuja na kitu kingine kama hiki, kupost Kings Music wakireact kwa namna hii, kujibu ama kutembea na hii slogan ambayo Diamond amekuwa akiitumia. By the way, kama unafuatilia vizuri, hii tayari ni brand ya mtu, ni jamaa mmoja ambaye anaitwa Mika Chavala, yuko Korea huko, ni Mtanzania. Yeye ana channel yake kabisa ambayo inaitwa Swahili Nation, na tulishawahi kumhoji hapa SNS kama unakumbuka vizuri, alifanya interview na Sky. So huyu jamaa ana channel yake ambayo inaitwa Swahili Nation, lakini Diamond amejaribu kuitafsiri Swahili Nation vile ambavyo yeye anaona, na ndio maana ameamua kutembea na hii slogan. Anyway, una mtazamo gani? Kila mtu ameona kama Kings Music wamekosea kuja na kama kuibeba hii na kumilikisha Alikiba. Comments of course ukipitia huko Instagram kama nilivyokueleza, na elewa hata wewe pia unaweza kuwa na mtazamo wako, niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.